Naitwa Benedetta. Nani anijui hii Thika?
Sasa tukujui sisi.
Haya, mimi ni enforcement hapa Thika tangu day one. Tumekuwa na Ruse. Ruse hujanisalimia. Wakati nilipata Ruse nilifurahi sana.
Angalia mbele.
Wakati nilisoma ile kitu Ruse alikuwa ameandika pale, mimi tangu 2014 nilikuwa Arabia. Wakati nilienda Saudi Arabia,
Tulikuwa na wewe huko.
Wakati nilienda Saudi Arabia, mimi nikaambiwa ninaenda, passport yangu iliandikwa Hosama. Mwenye nilienda kuchunga Arabia hakuwa na kichwa mzuri. Huku wazimu tunafanya aje?
Napeleka Mathare.
Tunapeleka Mathare. So mtoto wa Mwarabu akikuwa wazimu kwa nyumba hakuwa anapelekwa Mathare. So wewe ndio unaandikiwa.
Wewe ndio daktari wa Mathare.
Mimi ndio daktari wa Mathare kwa hiyo nyumba.
Yes. Yes.
Kuna wakati Hosama alikuwa anaamua kupita. Akiamua atakimbia, akimbie apite na wewe, na wewe umeshika mop unaosha. Naye Hosama atakuja akimbie na wewe kuja kugongani. Wakati Rusia alisimama, niliona ni nini anamaanisha.
Najua hiyo.
Wakati naosha fridge, napanguza fridge, Hosama alikuwa anakuja. Anani time, ananigonganisha na ile mlango ya fridge. Utasemaje? So kuna kitu Rusia alikuwa akisema. Wakati nimeosha nyumba na nimetandika vizuri, Mwarabu alikuwa anakuja.
Anafanya hivi.
Anafanya hivi.
Anakaguza kaguza
Alafu akitaka hawakunywangi chai kama sisi.
Turuki.
Akitaka kukunywa chai, ameona nyumba ni safi na sisi wa Kenya tunajifanyia kazi. Sisi ni wasafi. Sisi tunajifuria.
Wanga. Kabisa.
Aliharibu mashini ya kufua nguo siku ya kwanza, si ndio? Wacha niseme leo hata padi ya mtoto wa Mwarabu hatupi, akitoa na kuachia hapo. Rusia kuna kitu alikuwa anasema. Hizo padi na ikutwe hapo utakipata. Jina ya Mwarabu kukuita, tulikuwa tumefuzwa tukitoka Kenya. Kurba ni nini? Nani anajua kurba?
Ndaka uji.
Kurba ni umbwa. Ukifanya kitu kwa Mwarabu, kelba, Kelba ni umbwa.
Kelba, kelba, kelba. Mbwa, kelba ni mbwa.
Tulikuwa tunaitwa, alikuwa ananiita umbwa.
Na majinuna.
Haya, mimi sorry.
Na
Mimi nikiosha nyumba nipanguze vizuri, hataki tupumuzike. Akipata umepumuzika kidogo, ananiita, what are you? Come, come, come. What are you waiting? Do something, do something. Lakini wewe unajua umefanya yako yote, si ndio? Baada ya hayo anachukua keki zake, anazivuja vuja, anamwaga kwa mkeka, alafu anamwaga hiyo juisi.
kwa mkeka. Yes.
Ulikuwa umeosha huko, umeosha? Nilikuwa nimeosha. Baada ya hayo anafikiria wewe hujamuona. Siku moja nilikuwa kwa ghorofa juu nikaona vile amefanya. Akaniita, Bernadette, Bernadette. Nikaitika. Somebody behind juice here. Utamuuliza ni nani na ni yeye. Wewe uende uchukue mambo yako umob, na tena ukifua nguo anakuja ile sabuni, manake wanatumia sabuni nyingi. Akisema atazirudisha kwa beseni lazima arudishe na akwambie haijang'ara. Lakini hiyo nguo imeng'ara. Hii yangu imeng'ara haijang'ara. Niko sawa na ni mimi nimejifuria, si ndio? Anakwambia urudishe hizo nguo ndio asione ukipumzika. Urudishe hizo nguo kwa beseni uvue tena, si ndio? Rusi alikuwa anamaanisha kitu, si ndio? Haya, nirudi kwa Jemo, si ndio? Mimi natetea Jemo ndio tangu day one tuko hapa, si ndio? Wakati nilikuja Jemo alinirequest, mama, situpigwe picha na wewe. Nikamwambia sitapigwa na wewe, wacha nikutoleshee hii, si ndio? Jemo ni mimi nilitolesha hii kwa sababu nampenda, alafu huyu tena ni age ya mtoto wangu, si ndio? Mimi ningetaka kusema hivi, natetea boy child leo, si ndio? Boy child tuseme wamepelekana na msichana wako wewe mama, si ndio? Kwa sababu unamchukia na ulisema ule kijana wa fulani hata tomboa, si ndio? Na umempata na msichana wako, ukimpata una kijana wetu anashikwa, anapelekwa jela, oko kasichana kanaendaga wapi?
Anaendelea na masomo.
Jemo, tuseme kama Jemo alikuwa amekavuruta na zip. Kalikuwa kameshikwa na nguvu. Aki boy child.
Boy child, hatuna kazi, alafu tuna hustle sana, si ndio? So mi nimesimama kutetea boy child, na mi ningeuliza gava iangalie vijana, si ndio? Iangalie watoto wetu, si ndio? Kuna kitu maandiko inasema ati Mungu akikupea mtoto wa kijana anataka kukuheshimisha katika dunia, si ndio? Si ndio? Unaona vijana wetu. So Mungu anapenda vijana na tuendelee kushikilia vijana wetu, na wale wanawekelea vijana maneno, wale wanaokotea watoto wa wenyewe maneno, washindwe.